Ndugu wanahabari, tumeita hapa kwa ajili ya kuwapa taarifa ya operation ambayo tumekuwa tukiendelea nayo katika mkoa wa Kilimanjaro, ambapo kabla ya kuanza operation hii tumeendelea kutoa elimu juu ya matumizi sahihi ya barabara. Sasa kumeonekana kwamba kumekuwa na ukiukwaji wa utumiaji sahihi wa barabara, hasa watumiaji wa vyombo vya moto. Operation hii imefanyika na zimekamatwa bajaji 84 ambazo zimekuwa zikifanya makosa mbalimbali, ikiwepo pamoja na kupakia na kushusha sehemu ambayo hairuhusiwi, lakini kuzidisha abiria, kushindwa kufuata masharti ya leseni zao za usafirishaji LATRA. Tunawataka madereva na wamiliki kuleta leseni zao za udereva, leseni za usafirishaji, kadi za bajaji pamoja na nyaraka za bima. Kwa wale ambao watakuwa hawana nyaraka hizo watafikishwa mahakamani. Kwa hiyo naomba nitoe wito, msako huu ni endelevu na tunataka wamiliki kabla ya kukabidhi chombo wahakikishe kwamba taratibu zote zile zinazofanya awe barabarani zinafuatwa. Tofauti na hapo, kama hakuna utii bila shuruti, tutaendelea kuzikamata na wakati mwingine inakuwa ni usumbufu kwa abiria, lakini tunataka maisha ya raia na mali zao yaendelee kuwa salama. Wamiliki wote wa vyombo vya moto kuzielewa na kuzitii sheria zote za usalama barabarani na kupunguza ajali na madhara yanayoweza kusababishwa na ajali hizo. Kwa hiyo nawakaribisha wamiliki na wenye leseni kama wanazo wachukue bajaji zao, lakini zile ambazo zitakuwa zina mapungufu tutawafikisha mahakamani. Niwatake ndugu zangu, tunahitaji sana usafiri kwa sababu huu upo kisheria, lakini lazima ufuate taratibu. Kama mnavyoweza kuona waandishi wa habari, hizi ni pikipiki, ni bajaji ambazo zimekamatwa kutokana na kutokufuata utaratibu. Yani.
Naitwa mrakibu mwandamizi wa Jeshi la Polisi Pili Simon Misungu, ni mkuu wa kitengo cha usalama barabarani mkoa wa Kilimanjaro. Mimi na timu yangu ambayo tunafanya nayo kazi kwa maana ya maafisa pamoja na wakaguzi, tumekuwa tukisimamia sheria za usalama barabarani na tumekuwa tukitoa elimu tukihimiza watumiaji wote wa barabara, kwa maana ya wale wanaotumia vyombo vya moto, lakini pia na wale ambao wanakwenda kwa miguu, kuhakikisha kwamba wanazitii sheria za usalama barabarani ili kupunguza ajali zinazoweza kujitokeza. Yako makosa ya wazi ambayo yamekuwa yakitendeka ya ukiukwaji wa sheria, ikiwemo kushusha abiria katikati ya barabara, lakini kujaza abiria kwa kiwango kisichotakiwa, kwa maana ya kubeba mishkaki, lakini pia kutoheshimu tu watumiaji wengine wa barabara. Kwa hiyo tunahimiza wale wamiliki wa vyombo hivi vya moto kwa maana ya bajaji wahakikishe kwamba kabla hawajatoa vyombo hivi kwa madereva, wahakikishe madereva wao wana leseni za kuendesha vyombo hivi, lakini pia wahakikishe kwamba wanazo bima na wahakikishe kwamba kisheria wanaruhusiwa kuwa barabarani, lakini wazitii na kuziishi sheria za usalama barabarani na sheria nyingine zote ambazo zinawafanya wawe barabarani. Ikiwa wote wataishi kwa kufuata sheria zinavyowataka, hawataguswa na mkono wowote wa mtu yeyote. Watafanya kazi yao kwenye mazingira rafiki, lakini mazingira ya amani. Lakini wakiendelea kukiuka sheria, sisi tuko imara, tutaendelea kufanya operation, tutawakamata, tutawafikisha mahakamani kuhakikisha kwamba watu wote wanafuata sheria na tunapunguza ongezeko la ajali za barabarani. Hii ni kwa ajili ya kunusuru kwanza vyombo vyenyewe, maisha yao wao wenyewe, lakini pia na maisha ya Watanzania na kupunguza madhara yanayoweza kujitokeza kutokana na ajali hizi zinazotokea kwa uzembe wa watu wachache.